Kwenye filamu ya Dodoma nimeshiriki kama karakta moja mchangamfu, mcheshi kama nilivyo, anaitwa Soma, ambaye ni rafiki wa karibu sana wa mtu anaitwa Malik, ambaye amecheza kama Van Vicker, ambaye ndiye boyfriend au mume wa simtaji. Naona mlikuwa mnakuja kwa feeling zote mkafikiri nitasema sasa hivi tukutane kule mwezi wa 10.
Asante sana, makofi mengi sana kwake.
Asante sana.
One, but it's also on the list to play an international movie. And fortunately, I thank God for that. I've been to Ghana, I've been to Sri Lanka. Even here, 2-3 movies international I acted. I don't know why they take me, but I thank them, whatever they see in me, and I take part in that. Nimefurahi kwamba nimepata fursa hata ya kwenda kuona kisiwa cha Mafia. Nilikuwa nakiona kwenye ramani tu, nikawa natamani. Nimetembelea mikoa mingi sana, lakini Mafia nilikuwa sijafika. Na nimetembelea visiwa vingine, lakini Mafia nilikuwa sijafika. Kwa hiyo namshukuru sana Honeymoon, na nategemea kwamba mambo mengine mtayaona tarehe ngapi? 29. Tutaona vitu vizuri sana na tuko tayari kushiriki, au sio Tigers? Tuko tayari kushiriki kwa movie zingine tena zitakazokuja, ikiwa tutakuwa bado tuko hai. Kwa Kiarabu wanasema fursa saida. Merci beaucoup.
Kuna filamu nyingi ambazo tunatengeneza, lakini nyingi zinatengenezewa Dar es Salaam. Kitendo cha kuamua kutoka nje kwenda Dodoma, MC alikuwa anasema hapa pengine labda tulitegemea tuone Dodoma kama capital city, lakini hapana, ukaenda katika locations tofauti. Tuna program ambayo tunaiandaa sasa hivi tunaita Mapping our Prominent Filming Locations, kwa maana kwamba tunajaribu kuidentify locations zetu ambazo ni nzuri kwa ajili ya kutengeneza filamu, alafu tunatengeneza makala documentary. Sasa hii naona mmeshatuanzishia mwendo, kwa sababu tayari mmeshaonyesha yale maeneo ambayo ni mazuri kwa kuchezea filamu. Kwa hilo pia nakupongeza kwa hilo. Director Honeymoon Jabir, nimeshaongea naye kwenye simu, tumeshaonana mara kadhaa. Nafahamu hayuko hapa na sisi leo, lakini huko aliko anatufuatilia bila shaka. Tafadhali sana huko aliko apokee pongezi zako. Nafahamu filamu zake kadhaa, Mulasi 1, na bahati nzuri baadhi ya waigizaji nawaona hapa, namuona Jina kule na wengineo. Mulasi 2 naifahamu, na hii Dodoma, kwa hiyo nafahamu viwango vyake. Mpe pongezi nyingi sana. Theme ya love story. Hivi nilisema sina speech eh? Unajua kwa sababu ni eneo langu, sasa naposimama huwa natamani kuongea tu, huwa hayaishi. Theme ya ambayo ni love story hii. Tanzania ukiangalia idadi kubwa ya filamu ambazo tunazalisha nyingi ziko katika love stories. Asilimia 69 ni love stories. Only 4% ndio zinaongelea tunatangaza pengine mila na tamaduni zetu. Kwa hiyo umeunga, you have joined the team, tunajichanganya mle mle. Na ombi langu in the future, hebu fikiria theme nyingine. This is very good kwa sababu inategemea kwamba love story hiyo unaongelea katika engo gani, lakini tunajaribu sasa kupromote other areas ili tuweze kuandaa filamu ambazo zinaelezea maeneo hayo. Kingine ambacho napongeza zaidi ni ile mchanganyiko wa mataifa mbalimbali katika cast. Nimeona hapa kuna actors kutoka Ghana, nadhani ni mmoja, Van Vick nimemwona, lakini pia tunaye kutoka Nigeria, South Africa, Kenya na Tanzania.
Hiyo ni mixer nzuri sana sana. Filamu hii inakwenda kuwa international kwa sababu inakwenda kutizamwa Nigeria, na bahati nzuri lugha ambayo imetumika inaeleweka katika nchi zote hizi. Kuna Kiswahili kidogo nafahamu, lakini kuna Kiingereza pia, kwa hiyo inaweza ikaeleweka. Zamani tulikuwa hatuelewi Kihindi, lakini filamu za Kihindi tunaziangalia na tunazielewa kwa sababu ya zile actions na unaunganisha stories. Kwa filamu hii itakuwa na soko Ghana, itakuwa na soko South Africa, itakuwa na soko Nigeria, Kenya pamoja na Tanzania. Kwa hiyo that is a very good idea, na mimi na encourage keep on moving. Location ambayo umetumia ni Mafia, Zanzibar na Tanzania bara. Sijui kama kuna mmewahi kufikiria kutumia location ya Mafia. Ni ubunifu huo. Hiyo ni sehemu ya ubunifu. Nyingi tunafikiria maeneo mengine, lakini Mafia sijui kama imeshawahi kutumika. Kwa hiyo hii inakwenda kufungua tena kile kisiwa ili watu wakifahamu. Basi nilisema sina speech, lakini nadhani hiyo ni speech, eh? Basi kwa hayo machache, nawapongeza wote. Nimeona waigizaji ambao wameigiza, majina mtanisahau, mtanisamehe kidogo, lakini naweza nikaona humu, na nawapongeza pamoja na producer, hongera sana na karibuni tena. Next time when you have a big project like this, mnaweza mkaja serikalini tukaona namna gani tunaweza kuwashika mikono ili kuona namna gani you do better than this. This is very good, lakini you have an opportunity, you have a chance to do better than that. Karibuni sana Tanzania, karibuni sana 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 Bodi ya Filamu. Asante sana.
And also the sites that were scouted by the director. You guys are going to love the imagery, the locations. These are some areas some of us have never heard of, but when you get to watch the movie, you have a sincere deep respect of nature and God's creation, which we would love to show you.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.